Mtazamaji, hebu waza hili. Mmeomboleza, mmemzika mtu, alafu baadaye anatokezea baada ya miezi 8. Msichana aliyedhaniwa kuzikwa miezi 8 iliyopita ameduwaza jamii ama kijiji kizima huko Nyaribari Chache baada ya kurejea nyumbani akiwa mzima. Sarah Kwamboka amejitokeza baada ya mazishi yake kuandaliwa mwezi Februari mwaka huu baada ya kuripotiwa kuwa alihusika kwenye ajali ya barabarani na kupoteza maisha. Crispin Otieno anaarifu.
Wanakijiji kutoka Gotnyango eneo la Nyaribari Masaba wamepigwa na butwaa baada ya msichana mwenye umri wa miaka 20 waliyeandaa hafla yake ya mazishi miezi 8 iliyopita kurejea nyumbani. Mnamo Novemba tarehe 5 mwaka 2024, Sarah Kwamboka alitoweka ghafla asijulikane aliko, huku familia yake ikimsaka maeneo mengi. Baada ya miezi 4, ripoti ya mwili wake kupatikana katika makafani ya hospitali ya Gucha mjini Keroka ilifikia familia. Mamake pamoja na familia walifika na kutambua mwili kuwa wa Sarah.
Sasa wakati nilienda kuangalia hivi, sasa nikiona nikafahamisha wangu kwa meno hata ni uso.
Picha hii ndiyo ilitumika katika jeneza la marehemu, ikionyesha tarehe ya kuzaliwa na ya kuaga dunia. Chifu wa eneo hilo vilevile akitoa cheti cha kifo cha kusema marehemu ni mtu alijulikana hata kwa asasi za usalama. Miezi 8 baadaye, simu aliyopiga naye daiwa kuzikwa ikizua kiwewe.
Sasa ile nasima lady akaniambia sasa nataka muongee na mtoto wako. Kamwambia mtoto gani? Akaniambia Sarah napiga simu. Sarah, nikastuka ngatoa ile sufuria kwa jiko nikaweka chini.
Na sasa hatuna pesa, venye tuko hivi tuko maskini. Chenye tulikuwa nacho tuliuza tukamaliza, ndio huu mwili ukazikwa.
Tuliamua kumtafuta Sarah ambaye kwa sasa amezuiliwa kuingia katika boma lao. Ni rasmi kwamba kwa wale waliohudhuria matanga kule maeneo ya Ichuni wakidhani kwamba Sarah ndiye ambaye alikuwa amezikwa eneo hilo, si kweli, kwani Sarah yuko hai. Kizungumkuti sasa ni jinsi ambavyo msichana huyu anapaswa kurejea nyumbani, kwani kabla ya kufika hapo matambiko maalum yanapaswa kufanywa. Tulitaka kujua alikoenda muda huo wote wakati angefaa kuwa katika kidato cha 4.
Hiyo wakati hiyo nilipiga simu, sasa venye nilipiga haikuwa inafanya, nikaenda kupiga ya mzee ikakataa.
Kizungumkuti sasa ni kwa familia yake kupata jinsi ya kufukua mwili waliyezikwa nyumbani, ila wanahitajika kulipa zaidi ya shilingi 50,000. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.